Asante sana kwa kutuchagua kuwa your number one YouTube channel. Asante kwa wote ambao mmesubscribe na asante kwa hata wewe ambaye umeiweka on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zitakapotoka, iwe ni michezo, burudani, siasa, makala na mengine mengi. Inaitwa On Point Media, home of exclusive trends na mengine mengi. Mimi naitwa Tino, karibu sana kwenye chumba cha comment, sehemu ambayo tuna balis na kuweza kutembelea pages zote ambazo zime make headlines, na hapa tunatembelea posti mbalimbali kuweza kuangalia watu wameposti nini na watu wamecomment nini. Mimi napita tu. Tunayo hii posti kutokea kwa mdau anaitwa Millionaire Mentor Ndobandola. Yeye ameposti kupitia official page ya Facebook yake na posti yake inasomeka kama ifuatavyo: ukifukuzwa kazi ndio unakumbuka kutafuta biashara ya kufanya. Baada ya kupata ajira tena unajisahau na unarudi kule kule ulikotoka. Unastaafu baadaye, baada ya kustaafu unakumbuka tena kufanya biashara. Hashtag huo ni wenda wazimu. Sasa kama kawaida, kuna wale washikaji zangu ambao huwa tunakutana kwenye comments. Mimi napita tu upande wa comments. Anaitwa Bernard Lukmai, yeye amecomment kwamba kuna kitu kinaitwa specialization and division of labor. Sawa, eh? Sio kila mtu atakuwa mfanyabiashara. Wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa wanasheria, wengine watakuwa engineers, wengine watakuwa wahasibu, wengine watakuwa mafundi, wengine watakuwa viongozi wa dini, wengine watakuwa madereva na kazi nyinginezo. Bernard Lukmai yeye amecomment hivyo. Lakini kuna hii comment nyingine kutokea kwa jamaa huyu, yeye anasema kwamba karibuni kwenye maombi ya siku 7, kwa siku ni shilingi 20,000. Alisikika mchungaji mmoja aliyeshiba huko Tanzania. Kama tunavyojua kwamba siku zote kazi na dawa. Huyu yeye amekuja kuweka ucheshi kwenye posti ya ndugu yetu Millionaire Mentor. Lakini pia kuna huyu anaitwa Twiga Twende, yeye anasema niko hapa ustawi wa jamii kwenye kesi ya rafiki yangu Chepe ambaye alipata watoto wawili mapacha, anataka aseme mmoja sio wake. Hii inaitwa chumba cha comments. Tuna check na hizo ma comments zote ambazo zina make headlines huko sehemu tofauti tofauti, iwe ni Instagram, iwe ni Threads, iwe Facebook na kwingineko. Lengo letu ni kwenda kuzimulika na kuzileta mpaka kwenye simu yako. Naitwa Tino, until next time. Hii ni On Point Media, home of exclusive trends. Asante.